Tukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Prudensiana Ndatila.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Ya kwanza, baada ya kujiungamanisha na kuwazamisha mizoga kwenye mto wa moto.
kuzamisha ile roho ya mizoga.
Ndiyo. Paka wa kwanza amekufa nje ya geti kubwa kuelekea nje.
Ehe.
Paka wa pili nikamkuta amekauka mlango wa nyuma.
Kwamba ile roho ya mizoga Yesu sasa akawa ameiondoa ndani ya familia.
Ndiyo.
Shuhuda ya pili.
Shuhuda ya pili, namshuhudia mume wangu kipenzi.
Hapo sasa ni kama vile kuna wivu akina mama. Hebu unasema?
Ninamshuhudia mume wangu kipenzi sana.
Ehe.
Mume wangu alipitia changamoto sana akiwa kwenye ile kampuni aliyoajiliwa.
Sawa.
Alikuwa yani ana mara anaachishwa kazi, mara posho anakatwa.
Ehe. Sawa.
Ilifikia hatua alikata tamaa kabisa ya kufanya kazi kwenye ile kampuni.
Baada sasa ya maombi nini Yesu amefanya?
Baada ya maombi nikaamua kujiungamanisha na kadi ya nguzo.
Ukawa umechukua kadi ya nguzo.
Na nikimutoa sadaka za aina mbalimbali hapa Ngomeni nikimuungamanisha mume wangu.
Sawa.
Ninashukuru Mungu, hakika ngazi ya nguzo ina majibu.
Kadi ya nguzo ina majibu.
Ina majibu.
Nini kimetokea?
Mume wangu amepokea miujiza dabodabo.
Ehe.
Akiwa Kongo, akapigiwa simu kwamba anatakiwa akirudi hapa Tanzania akachukue certificate ya mfanyakazi bora katika ile kampuni.
Eh. Hey. Ehe. Ehe.
Haijapita hata wiki mbili.
Sawa.
Baada ya kurudi hapa anashusha mzigo bandarini.
Eh.
Ameteuliwa kuwa kiongozi mkuu wa madereva na mshahara amepandishiwa.
Ehe. Wewe ungenyanyuka kwenye kiti chako, hebu nyanyuka, piga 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 yale makofi yenye ujazo, ongeza tena mina kubwa. Wakati hali ilikuwa ni mbaya,
Yaani ilifikia hatua mimi na wanangu kijiko cha sukari tunagawana, tunakoroga chai kikombe kimoja tunagawana na watoto.
ngoja ngoja, kijiko kile kimoja cha sukari,
Cha sukari tunagawa, tunakoroga kikombe kimoja tunapunguziana chai ikiwa anafanya kazi, lakini maisha yakawa haeleweki kabisa kabisa.
hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya Lakini katika msimu huo ukaamua kuchukua kadi ya nguzo
Yaani ya nguzo, naona matendo yanabadilika.
kwa ajili ya ujenzi wa ghorofa tatu.
Yaani siku hadi siku mama anahesabu pesa sana sana sana.
Milango imefunguka na uchumi umefunguka.
Na ameahidi kwamba akitoka Kongo anataka kutoa zawadi, nani, sadaka ya shukrani uso kwa uso kwa kuhani Musa kwa mkono wake yeye mwenyewe.
Eh. Ehe. Mdhamini wa kweli ni Yesu peke yake. Ukimfadhili katika ujenzi, naye atakutendea mambo makubwa. Ongeza tena mina nyingine nzito.